Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Hii hapa ni Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Na leo ni siku moja amazing sana, tumepata fursa kupiga mastori na brother Feko Mada. Ni mtu mmoja ambaye ni amazing sana, kama ukimwangalia hapo kwenye video hii, ni mtu ambaye amejipata, ukiangalia kichwani huko ana milasta hiyo, ukiangalia kofia hiyo na gisa ambavyo amevaa, ni mtu mjanja sana. Na leo tukiwa kwenye mechi ambayo inakutanisha timu mbili, Bilombe na Young Boys hapa, Bilombe ikiwa imepigwa goli moja. Ngoja tupige story moja mbili tatu na brother huyu hapa ambaye anafanya mziki na ni chipukizi hapa kwetu ambaye anafanya mziki vizuri. Anaupiga mwingi sana huko mtandaoni. Ngoja tupige naye story moja mbili tatu. Unakuaje brother?
Kama kaa sana unyamwezi.
Uko poa? Unyama? Asi umekuwa mnyama sana, vitu ambavyo umetupia kwa leo imekuwa ni hatari sana. Labda ungetuambia siri ya mafanikio hapo.
Kawaida tunajua takiwa tujipongeze kwa kidogo tunachokipata.
Labda ungetuambia kitu kimoja, kwa maana nikiangalia ambavyo umevivalia hapo, sijui kuna mtu ambaye anakusaidia kwa kukuvika au vipi? Kwa kupatia zile style za kuvaa.
Mimi nafuatilia madesigner wakubwa.
Tuseme kama wewe ni designer.
Kwa upande mwingine lakini mimi sijibase sana kwenye designer. Kwa nafuatilia madesigner wakubwa, designer wa Ufaransa, Korea, nafuatilia wote.
Unafuatilia sana unafuatilia. Labda tuseme kofia imetoa sokoni shilingi ngapi?
Kofia 2000 tu.
2000. Tuangalie cheni hilo hapo.
Yeah. Cheni ya mama yangu nimepewa.
Umepewa hii.
Yeah.
Kwa nini mama yako akakupa cheni hiyo? Anakuja sawa hapa kwetu kambini Nyarugusu kwenye swala la muziki.
Kazi ipo, nimetoa kazi juzi hapa na mwanangu mmoja wa Marekani hivi, Mick Jedi.
Inaenda na jina gani hivi?
Nitasema.
Itasema.
Yeah.
Ukiangalia inavyokwenda kabisa ni gisa ambavyo ulikuwa unategemea au vipi?
Imetoboa kwanza kutegemea kama itaenda vile. Sasa imepiga hatua kabisa.
Labda watu wafahamu kitu kimoja, Feko Mada anafanya kazi kwenye kundi au yupo yeye kama yeye?
Mimi nipo, naweza kusema nipo kwenye mikataba na Kirui. Pia nasema kama mimi.
Ila upo kwenye mkataba.
Yeah.
Upo kwenye mkataba ndio unajiandaa kwenda Kirui au vipi?
Nipo kwenye mkataba tayari kwa sababu nipo tayari Kirui. Ila nipo mimi mwenyewe, nimesema mimi mwenyewe pia nipo kwenye mkataba na watu wengine.
Ila ikitokea mtu kakuomba collab pale Kirui mnafanya kazi.
Nafanya kazi tu hizi.
Ya, ikitokea kuna ngoma inaandaliwa ya Kirui utapiga pale ndani.
Hizi tu familia.
Labda tungefahamu mojawapo wa kazi ambayo unaandaa na mtu fulani pale Kirui kwa siku hizi hapa.
Kirui naweza kaenda, yani pale familia dadi. Hebu tunaweza kaenda Goma, yani muda wote akinihitaji njoo ufanye kazi nafanya kazi. Yani muda wote yani.
Kuna swala fulani ambalo tuliwaga kushuhudia, NYAGO Man alikuwepo location na Araton. Kuna style fulani NYAGO Man alivaa pale, sema kwamba kavikwa na Feko Mada. Nanili NYAGO Man. Kwa maana tuliangalia alitupia vitu vikali sana pale.
Mimi namvisha mtu kupitia na hela. Unajua mimi navisha mtu kwa hela. Kwa sababu unajua kumvisha mtu bila akili, kwa sababu mimi naangalia rangi ya mtu, rangi gani, tumia akili na kuangalia una ukoje, angalia vitu vingi. Sio kwamba unavisha mtu unavisha mtu. Naangalia vitu vingi. Kwa hiyo ninavyotumia akili nyingi na invest sana, natakiwa ni tie hela. Mimi sivishi mtu ovyo ovyo.
Labda ungewatoa watu hofu wale ambao wanafikiri kwamba Feko Mada ni designer ambaye anafanya kumvisha mtu kwenye mziki, labda pengine ungewatoa hofu.
Kwanza mimi simvishi kila mtu. Inategemea na nani. Sio kila mtu ambao tutu wengi wanakuja niwavishe. No. Mimi navisha tu mashuhuri, mtu ambaye anatengeneza hela kaka.
Kwa kuanzisha mkataba na Kirui, wao ndo walikusaka au wewe ndio ulipenda ufike pale Kirui?
Kirui namtafuta mtu, na ukiwa unapenda kazi na timu fulani unatakiwa uondoke. Kama hutaki unakataa. Kwa hiyo mimi nimependa maana nikaondoka, lakini wenyewe ndio wamenitafuta.
Wao ndo wamekutafuta.
Yeah, sasa mimi nawatafutaje kaka?
Tuseme kazi zako zikipanda kwa sasa hivi inakuwa ni Kirui ndio imefanya kazi pale.
Kazi zangu inakuwa ni Kirui, kuna kazi zangu mimi mwenyewe lakini nipo kwenye mkataba na timu yangu ya Kirui.
Labda tungefahamu kitu fulani hapo kwa nyuma, ulikuwa ukifanya kazi peke yako au vipi?
Kazi peke yangu, hata hivi ninafanya kazi peke yangu tu.
Ya, tuseme kwa watu ambao wanaokudhaminia ni wale ma manager wa Kirui au na wako peke yako?
Na nazaminiwa na Kirui.
Unadhaminiwa na Kirui.
Yeah.
Eh bana, yazidi kuenjoy na stories za brother Feko Mada. Ni brother mmoja wa kishua sana, ukimwangalia au ni mjanja sana na ni mtu wa kishua sana, mtu ambaye huwezi ukampatia hata kae na demu wako kitu cha saa 2, ni mtu ambaye unaweza ukajikuta kapita naye. Eh bana, zidi kuenjoy na Mbavu TV. Hapa ni Mbavu TV nami mtangazaji wako kwa nyuma kamera kiwepo GR Brand. Feko Mada, labda unaweza kuwa na neno moja kwa TV yetu hapa.
Mimi napenda pia, napenda watu wanavaa mtumba cause ni fahari yetu. Na napenda watu wananipenda pia, wananisupport kidogo ambacho tunakifanya. Kwa hiyo mimi na appreciate wanavyofanya.
Labda ungetuambia swala moja kwenye kuvaa mitumba, ni kitu ambacho unapendelea au vipi?
Mimi mtumba ni baadhi ya maisha yangu, sio kupendelea. Nikisema kama baadhi ya maisha yangu ni baadhi ya maisha yangu, kwa hiyo ni maisha yangu. Yeah, kwa sababu
Feko Mada, ushawahi kufanya collab na mtu wa pembeni wa tofauti na hapa kwetu?
nishawahi kufanya ile haija kutoka.
Haijawahi kutoka. Ilikuwa kazi ulikufanya na nani hapa?
Yeah. Mpaka na mabantu.
Mabantu.
Yeah.
Haijatoka mpaka sasa hivi.
Haija kutoka kwa sababu ilitufikia mikataba tofauti, kwa tukawa tumedrop.
Itapanda au ndo bado tu imefunga?
Haiwezi kapanda kwa sababu tuingia vitu tofauti.
Tofauti.
Na ilikuwa ni mwaka jana.
Ilikuwa ni mwaka jana.
No.
Ila ngoma ilikuwepo kale au vipi?
Oh, mimi sijui kutoa kitu kibovu. Unajua bala langu mwenyewe.
Eh bana, hii Feko Mada.
Ni wadada wa aina gani wago unawapendea wewe?
Mimi napenda mwanamke mzuri tu.
Mwanamke mzuri.
Tena mwanamke mzuri.
Labda ungetuambia mojawapo mwanamke mzuri ambaye tayari ushaga kuwa naye kwenye mahusiano.
Kwanza mimi katika maisha yangu kisikia kwamba mimi na demu kwamba chuma hicho. Sasa mimi tia kwenye social media wanawake wangu no.
Ni kitu gani wanakukera madada wa hapa kwetu ikiwepo location?
Ma video vixen au madada hapa kwetu.
Tuseme ma video vixen ma wote tu wale.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kushuti na wadada wengi. Kama Mlasi kama wawili tu. Yeah, video zangu nyingi nimemtumia Mlasi sana.
Ni kitu gani ushagawahi kufanya kwenye maisha yako ukabaki unajutia mpaka kwa leo?
Nilikuwa kumpenda demu mmoja hivi. Baadaye nikaja kujutia kwa sababu nilikuja kujutia nyuma baada ya mimi kuwa naye kwenye mahusiano, nikaja kugundua da, kwa nini nimempenda hivi? Yeah, nijutia sana.
Tuseme nyuma na kuweka rasta, ni kitu gani ambacho kingine unatamaniki kuweka kichwani mwako?
Mimi naweka vyote.
Unaweka vyote.
Mimi nishaweka vyote, yani kila kitu nishaweka kwenye kichwa changu.
Eh bana, inakuwa ni kitu cha hatari sana. Labda tungefahamu siku za hapo nyuma, tuseme ni mwimbo gani wa nyuma wa hapa ambao wa mwisho kudownload kwenye simu yako?
Nyimbo za hapa mimi si download, mimi nasikiliza tu, nikitaka nyimbo nasikiliza mtandaoni. Mimi bado muda wote
Msanii upi hapa kwetu ambao waga unampendelea sana na waga unafuatilia sana nyimbo zake?
mimi nafuatilia mtu ambaye anafaa vizuri. Tukifaa vizuri mimi nakufuatilia.
Ni msanii upi wa kike ambao unampenda sana na unatamani kufanya naye kazi hapa kwetu?
Wasanii kike ni wengi. Kama nilivyokuambia kiume hapo, mtoto ambaye akifanya vizuri mimi na support tu. Fanya kitu kizuri lazima nikusupport.
Eh bwana, huyo hapa ni Feko Mada na hii hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Kwa leo ulikuwa nami mtangazaji wako Kudo na makamera kipo GR Brand. Tumeishia hapa kwa leo.